Kwa majina mimi naitwa Brenda Kangai na mimi natafuta kiti ya Mama County ya Nairobi County, na sitaki hii video itumiwe kuambiwa ni vile anatafuta kiti ama ni wakati wa siasa ama ni hii na hii. Mimi kwa wakati mwingi nimesimama na watu wa Nairobi, na leo hii nimesema wacha nikuje junction ya Kimathi Street na junction ya Kenyatta Avenue. Why? Hapa ndipo kulikuwa kunakaa pool 2 days ago. Maji ilikuwa inafika watu hapa. Na vile mnajua CBD, Kenyatta Avenue na Kimathi Street, hii area Moi Avenue kupanda juu, hii ni kama uchi wa Kenya. If the town is dirty, it means the entire country is dirty. When a tourist ana land Kenya, the first place to land inakuanga hii CBD. Akiona hii town ni chafu, huyo mtalii anaweza rudi hii town tena? So twende kwa blame game. Mimi blame game naekelea Mr. Dimples na Kasongo, and this is the reason why. Nairobi County iko na njia za national government na iko na njia za county government. Kwa njia za national government ni KeNHA iko na jukumu la kusafisha hizo njia. Mimi nauliza KeNHA, mko busy kubomolea mama mboga pale Githurai, mko busy kutoa watu pale Roysambu, lakini tukiangalia drainages zote ziko kwa highway, ziko clogged. Hata you don't care. Sometimes back nilikuwa naona ukipita kwa highway asubuhi unapata zinafagiwa hata masaa ya jioni. Hiyo kazi mwenye alikuwa amepewa alifutwa ama alikula pesa ya tenda na akaenda na ikasahaulika. Because as much as maji imejaa Nairobi, imejaa kwa sababu in major highways maji inajaa, ina flow kwa roads za county government. Haya, tukikuja kwa county government, Mr. Dimples, what do you do? What have you done to ensure that drainages that in town CBD zimefunguka? Nothing. Hii town inakuanga chafu most of the times. We look at the time when Mosiria was given work. Alifanya kazi. What happened? Mlisikia wivu mkaona ni kama anafanya kazi zaidi yenu mkamfuta. So it means that the system is there kwa watu wenye watafanya kazi vizuri, wenye wanafanya kazi vizuri wana nini? Because kulikuwa na mvua sometimes back na sijaona mafuriko kama hii, because at least takataka ilikuwa inaokotwa, watu walikuwa wanafagia, things were taken at least seriously. But right now town ni chafu, drainage zote zimefungika, and then at the end of the day unarudi kusikia usiblame the county government. And my third thing ni kwa watu wenye wako na influence. Tafadhali acheni kudanganyana ati tusilaumu Kasongo, tusilaumu county government. They have the budget to make the town clean. They have the budget to make those nini to make sure that the drainages zinafanya kazi vizuri. So tutawekea blame kwa sababu in each and every year billions of money they are allocated for cleaning this town. Billions of money ziko allocated hii CBD, lakini haifanyiki, kazi ifanyiki. Kuna mtu analala kwa kazi yake na anatumia pesa ya wananchi vibaya. So lastly, nimalizie niseme hivi, it is high time Kenyans, when you go to the ballot paper, unaona vile uliswim kwenda nyumbani, ebu swim hivyo to the next polling station. Make sure you have registered as a voter. Hakikisha 2027 utaamka asubuhi ku make a change, because if you not make a change and I will not make a change, it means tutaendelea kuteseka sisi wote. Na nimekuja tao ndio muone hizi si hekaya. Juzi maji ilikuwa inafika watu hapa. Juzi kama mngeshikana watu watano wa sita, amungeweza kupita hii town, mngebebwa tu na maji. Na mimi nauliza hiyo siku na nitauliza na niulize tena na tena, ule mtu mwenye alifika Kenya siku yake ya kwanza juzi on Friday, huyo mtu atawahi tamani kurudi hii Kenya tena akiona vile watu walisombwa Grogan, watu walibebwa na maji, watu wakauliwa. County government imekuja after how many hours? After how many hours county government imeappear? County government wamekuja after kujaribu kufunika ni kama hakuna kitu ina happen, na watu wakaanza ku record na kupost online. It is very bad. And up to now there is no official statement. Ni kuona tu Mr. Dimples anaandika online, "I condole with the family. I have dispatched sijui which team." Please style up. And Nairobians, this is not the time for electing Dimples, sijui mafurumbanya, sijui nini. This is the time for putting sober leaders in these offices, unless you don't want your city to change. And that's my take. Si kwa ubaya, hata mimi leo niliamua acha tu nikuwe more serious, niingie hapa inaitangwa gatuzi, katikati ya gatuzi la Nairobi. Asanteni sana na mbarikiwe. Term ni moja.
Ati sasa kuna mtu mwingine hapo ati anadanganya Wakenya mbwekse mbwekse mbwekse. Mbwekse ya nani? Mbwekse ya nani when town is flooding, wa maji nafika watu huku? Hebu kueni serious. Term ni moja. As a Kenyan, wake up, go register as a voter, make sure that 2027 it is time to send Kasongo and the team home. Si mambo na mbwekse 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 mbwekse. Mbwekse ya nini sasa zenye watu wa Nairobi wanaumia na Wakenya wanaumia? And you see mafuriko hata si Nairobi peke yake, even other parts of the country kuna watu hata wajuangi budget za kaunti zao zinatumikanga kivipi. Hapo na wewe mtu ana mbwekse mbwekse mbwekse.